Osmo wapi?
Niko area Oscar.
Yes, mjomba.
Ongea ndugu yangu bwana, toa maoni.
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Wacha mimi nikwende na maoni yangu kwa kusema hivi, siasa ni kama upepo unavuma pahali ambapo kuna uzito.
Thank you. Yeah.
Hii kulingana vile naona siasa ambazo za Kenya, siasa ya Kenya si siasa ya kubahatisha. Siasa ya Kenya huwa inajitokeza yenyewe, unaona kweli upepo unavuma mahali hii, na hapa ndio mwelekeo wa uongozi unaenda kutokea. Siasa ya Kenya si ule utaenda tu kutoa mtu pale kijijini na unasema ati wewe tumekuona wewe ni msafi sana, wewe ni pastor, hujaifanya anything mbaya, ati kuja ukuwe president na akuwe president. Siasa ya Kenya hatuangalii mtu ambaye ati alifanya vitu ngapi huko nyuma, aliua watu wangapi huko nyuma, alifanya maovu gani huko nyuma, alishindwa kutekeleza vitu gani huko nyuma, ati nini. Siasa ya Kenya hatuangaliangi huko nyuma. Kenya bado tujafikia hapo ati kujudge mtu kuhusu vitu ambaye alifanya huko nyuma. Mnaponiambia sasa hivi upepo wa siasa unaelekea wapi, mimi nakuambia saa hizi timu ambayo ni kama inaelekea kujipanga mzuri na inaendelea kumpea huyu Kasongo usingizi, akose usingizi, ni timu Riggy G.
Asante sana Oscar, ongea wanao.
Timu Riggy G ndio imekuja na hiyo timu Riggy G ndio imekuja na hiyo uzito ambayo inaweza kuonekana kwani inaenda kumtoa huyu Kasongo. Msiangalie idadi ya huko nyuma, sijui alifanya nini mbaya huko nyuma, sijui ali nini. Don't judge a person by things.
Na nikuulize
Atulie kwanza tulia, amalize.
kama ni hivyo ni kidogo tu.
Huyu jamaa kwa sawa, ngoja amalize, utamuuliza.
Wacha niendelee alafu
Huyu jamaa bwana, hakuna kitu, hakuna sense ana make bwana.
Sikiza kwanza. Wewe nimesema na maana engineer. Kama Oscar anaongea kitu yenye haikufurahi, mute, utauliza baadaye. Oscar, ongea ndugu yangu wanao.
Hata kama hakuna kitu na
Injinia, wacha tuvumilie kidogo.
Hata kama hakuna kitu naongea sense, hata mwendazimu akiongea ni mwendazimu ndio, lakini kuna kitu anakuanga nayo senses.
Thank you very much.
Angalia nchi kama Amerika. Trump alikuwa president, akafanya mambo mbaya mbaya, akasema mambo ya LGBTQ, akateza sana Waafrika, akatolewa. Lakini alienda mahali akajicollect tena akarudi. Watu wako kuangalia tu huyu sijui aliua watu, huyu alifanya nini, they elect him. Wakuangalia ati alifanya nini huko nyuma. Mapresident wengi huko nyuma, mapresident wengi ambao wanaongoza nchi mingi hapa duniani wamefanya maovu mengi huko nyuma, lakini they are president. Watu walikuja wakaona uzito wao ambao wako naye, wakawachagua. Sasa nyinyi mnataka kuniambia ati sijui Maraga alifuata sheria, sijui alifanya nini, sijui ali nini nini nini. Hiyo ni vitu yake, yeye akuje na ideological yake ya
Only in Africa, bro.
Sijui ati ali Afrika kwanza penye
Wewe engineer, kwanza Maraga hawezi jaza uwanja.